Yes, babe, I'm coming.
Ah, babe, sasa uko aje?
Ah, poa sana. Niko poa.
Uko smart.
Thank you. Karibu.
Pia mimi nimekuja.
Na kuna kwani hakuna kitu umekuja na?
Eh?
Kwani hukuona message nimekutumia kwa WhatsApp?
Nimeona message lakini unajua huyo mdosi bado amepostpone. Sasa sijui itakuwaje.
Kwani inakuwaga hii yako inakuwaga tu story story.
Asi mimi nalipwanga Saturday na leo nilikuwa nadhani naenda kulipa.
Hizo sata zote umekuwa ukisema hivyo na nilikwambia vizuri, fridge hakuna hata anything.
Sasa fridge, kujaza fridge swali. Unajua mimi nimezoea kununua vitu kwa kibanda huko. Si unanunua hata kitunguu ya 20 nini?
Hiyo ni vitu umezoea, but I think tuliongea hizi vitu zote tukianza. Na mi wewe nimekuachanga tu ujaze tu fridge peke yake. Hizo vitu zote hujaifanya, umeshinda tu ukisema next Saturday, next Saturday.
Sure, babe, sometimes unafaa kuelewa, understand.
Na understand nini?
Hiyo friji na kibarua haiwezi. Unajua nimekuwa nikitaka kuambia tufanyange tu shopping, wachana tu nifanye hiyo shopping yenye nimezoea ya kijiji.
Sasa ya kijiji na mimi siishi huko kijiji. Hata unanga haya ukikuja na hiyo kitambo sikuwa na mtu, we ndio uko sahi.
Sasa kitambo ulikuwa unajaza aje? Mbona sahii nikiwa hapa unataka?
We ulipa na, so wewe nikutafutie, we ukuje ukulie
Na si nilikupata ukijaza ukiwa single. Si utafute huko mahali ulikuwa unajaza ukiwa single. Si mimi nitatafuta ya wifi.
ya wifi ambapo hata unatafutanga hiyo ya wifi.
Nitatafuta ya wifi.
Hata una aibu ukikujanga tu kwa mwanamke hata bila nini.
Unajua mapenzi sio pesa.
Hapana, mapenzi na njaa mimi siwezi.
Mapenzi sio pesa.
Mimi siwezi mapenzi na njaa.
Unajua mtu kuchukua hiyo, yani hiyo risk ya kutoka kwa kijiji kukuja kuishi hapa.
Sasa hata haja gani uvaange overall ukikuja hapa kama hata huwezi beba juala na unajidai umetoka job.
Sasa wewe unataka tunafaa tu nini tu refill fridge, tunafaa kujaza fridge. Sasa fridge najaza aje? Na nalipwa shilingi 700 na kujaza fridge.
Huko mahali unalipwa hakuna wasichana wenye wajazi fridge, uchague moja. Cause kama huwezi take care of me hakuna haja tukue.
Wakati nilikudate, we nimekuchezea na kupangia parade vizuri. Unasema unanisifu huko nje. Napanga parade vizuri. Mbona wakati nilikuja kwa hii nyumba, nilipata hii nyumba iko sawa, fridge ilikuwa inajaa. Nani anakupea fitina? That's the big question.
Fitina si fitina, ni kitu tu ya kuona tu na macho na kutumia akili.
Mimi hapa mahali nimefika naye.
Utakuwa unakuja kwa nyumba ya dem kila siku.
Juu hata hiyo pesa nilikuwa nangoja ni ya wiki mbili 3500 itajaza vizuri. Mimi niko na madeni huku mingi yote ya
Hey, basi mimi sioni tukiendelea.
Wacha kuweka love expensive, wacha kuweka love expensive.
Hapana, hapana. Mimi kama ni hivyo, kupendana bila njaa ama ni ngumu.
Tupendane.
We hata ukikaa tu kwa hii nyumba na hakuna juala umekuja na unafilaje?
Sasa juala itajaza hiyo fridge. Tuwache mambo na fridge. Sasa hii watu wanaishi digital. Unanunua nyanya yako ya mbao, weka kwa fridge bado haitaharibika.
Ai, basi itabidi umetafutia.
Omena ya 50 weka hapo.
Ai, itabidi tu umetafutia. In fact, hapana, mimi siwezi enda.
Elewa mtu wako. Hiyo ndio kitu marry your best friend.
In fact, chenye iko ni kama huwezi kuwa ukileta kitu, itabidi tu umeenda.
Sasa unanifukuza juu ya
Itabidi tu toka tu kwangu.
utabidi unanifukuza juu ya nini?
Itabidi tu umetoka kwangu.
Sasa mbona unanifukuza juu ya shopping?
Siwezi. Hiyo enda tu.
Hizo vitu nimekuwa nikifanya hapa.
Ni vitu gani?
Juzi si nimekuletea flower hapa ya 100.
Flower, mimi nakula flower.
Mbona ulinifanya nikatoka kutoka kwa bibi yangu?
Nakwambia tu rudi tu kwa bibi wako.
Mbona ulinifanya nikatoka kwa bibi yangu?
Kama yeye amekubali hivi mambo na njaa, rudi.
Mbona unaniwestia maisha live alafu sasa hii unaniambia?
Nimekwambia toka tu kwa nyumba yangu, ujui hata nalipa rent aje.
Nilikupata ukijaza fridge, sasa hii ndio niko ati unakataa ati nini?
Ya, ulinipata nikijaza juu.
Mimi na pesa ya mjengo nitajaza fridge. Usifanye shopping ya mjengo.
Enda katafute msichana mjengo mwenzako.
That is fallacy.
Mimi siwaji. Mimi siwezi, sikutaki in short.
Sasa unitaki aje?
Sikutaki.
Kwani ulikuwa unataka tu nikufanyie mapenzi?
Is it by force?
Ulikuwa unataka tu nikufanyie mapenzi?
Aenda tu. Hata mapenzi yako sidai sasa.
Si uliniambia hapa juzi hakuna mtu azae kufanyia hivyo.
In fact hakuna mwenye ashafanya hii yenye unafanya.
Ute sasa nimekulikuwa mbona una lose my energy?
Enda tu.
Mbona una lose my energy?
Toka tu kwangu.
Mbona ume lose my time, my energy na financial finance?
Toka kwangu. Toka kwangu ama nipigie polisi. Toka kwangu.
Sasa polisi kitu ni mtu unapenda. Si unaelewa mtu?
Toka kwangu.
Nimekwambia tunalipwanga Saturday na mdosi hajakuja.
Kila siku inakuwa ni story.
Na nikakueleza tena hiyo fridge siwezi, ni vile naogopanga kukuambia siwezi jaza fridge.
Sasa uweze, at least leo umesema.
Siwezi mureti. Siwezi jaza fridge.
Sasa kama uwezi, enda mahali hakuna fridge. Kwangu kuna fridge ya kujaza.
Sasa unadhani sasa mkiishi hapa mzuri unaniletea mdomo.
Toka tu kwangu tafadhali.
Kuna manyumba huko mbinguni Mungu amejenga.
Enda hiyo uishi na Mungu.
Kila mtu treat watu well, treat watu well.
Enda tu, enda. Toka tu kwangu na uende.
Treat watu well, hiyo sio mzuri.
Toka kwangu na uende, sikutaki.
Sasa watu wakiniona nimerudi kwa kijiji wanasema aje?
Hapana. Wacha.
Juu ya kutojaza fridge.
Hiyo ndo maisha umezoea, so fanya hiyo.
Juu ya kutojaza fridge.
Toka, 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 toka uende. Enda tu.
Ni sawa. Haina shida. Mungu kunaye mtu anajua ya kesho.
Ah, enda tu, enda tu.
Nilikupata kama unajaza fridge, sasa hivi umeshapata fitina.
Yeah, wacha.
Umeshanitumia sasa unanifukuza.
Nimekutumia kitu gani?
Umenitumia, umenitumia.
Mwanaume mkubwa kama wewe,
Kwani hiyo kupanga tako kila siku, kupanga tako kila siku, wacha kuniletea mdomo.
mwanaume mkubwa kama wewe, kitu unaweza fikiria ni kupanga mtako.
Ya Mungu hujui, ya kesho hujui.
Sitaki hata kujua, enda tu.
You will remember me.
Ah, I will not.
Hautapata kama mimi.
Si,
Hautapata kama niko experience kwa kitanda.
hakuna kwenda kabisa.
Kwenda huko.